Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ungana nasi sambamba katika mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook kwa jina la Hatua TV, lakini pia kupitia hapa hapa Hatua TV kwenye YouTube channel yetu kwa kusubscribe, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale utakapokuwa. Sasa bana, tofauti na matarajio ya watu wengi na kile kilichokuwa kikizungumzwa ama walichokuwa nakizungumza watu wengi sana kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na baada ya Jablant kutangaza hapa kuweka wazi kwamba hafanyi kazi tena na Harmonize, yani hayupo tena Konde Music Worldwide, hayupo tena Konde Gang na si mpiga picha rasmi tena wa Harmonize. Ameachia nafasi hiyo na kuandika kuaga, lakini pia akielezea baadhi ya moments kwa njia ya video, moments tofauti tofauti ama maeneo, hali tofauti tofauti ambazo amezipitia yeye akiwa na Harmonize kuanzia mwaka 2018 mpaka sasa anapoondoka. Basi watu wengi sana walitarajia kwamba kunaweza kuwa na utofauti kati ya Harmonize pamoja na Jablanti ama kutakuwa na utofauti na Konde Music Worldwide, huenda wakamchukulia tofauti bana. Imekuwa sivyo ndivyo. Walichokifanya sicho kabisa. Wamempa heshima yake kubwa na wamemwaga kwa shangwe kupita kawaida. Wengi hawakutarajia hiki ambacho nakwambia kimefanyika. Harmonize tunafahamu bado yupo Nigeria na leo ameonyesha nafasi kubwa ya kuendeleza kile ambacho yeye anaamini anatakiwa kukifanya, na kikubwa ni namna ambavyo ameonekana locations tofauti tofauti akiwa na Ruger, wanaandaa ngoma nyingine mpya na ni issue ambayo ni kubwa zaidi. Harmonize hizi haongei sana, kinachofanyika yeye ni kazi tu. Ni kazi tu ambazo huwa anazifanya. Sasa Jablanti kupitia ukurasa wake wa Instagram kama nilivyokuambia, aliweka video kwamba amejiunga na Konde Music Worldwide ama amekuwa karibu na Harmonize toka mwaka 2018 na ameweka kazi zake nyingi sana, huku akisema hakuna chenye mwanzo kisichokuwa na mwisho, na akawaga akasema kwa heri Konde Gang. Watu kibao wakamiminika hapa. Sasa hapa ndipo ambapo watu wamekuja kuonyesha ule upendo kutoka moyoni, na ni kitu ambacho kiuhalisia walikuwa wanampenda. Moja hapo ni Harmonize akasema JB kwa maana Jablanti, all the best bro, thanks for the moment, kwamba kila la heri na asante kwa nyakati tofauti tofauti. Sasa Mjerumani ambaye alikuwa ni manager wa Harmonize akasema I wish you all the best in your new journey. Your content will always remain a valuable asset to the team. Love your son Jablanti, akimaanisha kwamba nakutakia kila la heri katika safari yako. Huyu ni manager tunamfahamu, Mjerumani ni manager mkongwe kabisa wa Harmonize na huwa anadili na mambo ya kimataifa zaidi. Show nyingi za kimataifa za Harmonize basi utamuona Mjerumani. Kulikuwa na maneno kwamba jamaa ameachana naye kufanya kazi, lakini bado mpaka leo hii Mjerumani anaendelea kufanya kazi na Harmonize, na akasema zile maudhui yako yataendelea kubaki kwa mathamani kubwa sana na hazina kubwa kwa timu yetu, tunakupenda sana. Jablanti akamjibu kwamba thank you mom, maana huyu anamuita kama ni mama kulingana na umri wa Mjerumani na mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea. Sasa watu wengi wakachukulia ile issue kwamba mbona Harmonize amemjibu hapa ama amecomment kwa Jablanti, lakini Jablanti hajajibu chochote. Ukiangalia kwenye zile reply, alafu amekuja kumjibu Mjerumani. Lakini pia kuna Sam Chaupole ambaye tunajua ni content manager wa Konde Music Worldwide, yeye akaandika Rambo, ana ndo AKA yake, na watu kibao. Kwa mfano Mtani akasema kwa heri bro, tunakutakia kila lenye heri, safari yako njema huko uendako. Huyu mwingine akasema all the best Brad, more blessing on your way, we'll miss you here on the team, akimaanisha kwamba kila laheri huko aendako watamkumbuka zaidi katika team. Kuna kitu nilikuwa nakuelezea kuhusiana na Mjerumani ambaye hapa amempa kila lenye heri Jablanti, na ni moja kati ya watu ambao kiuhalisia walikuwa wanafanya kazi na Harmonize Kwa ukaribu zaidi, ambaye yeye pia anahusisha na mambo ya kibenki, lakini pia na pamoja na music management, ana manage watu tofauti tofauti. Sasa huyu alizungumzwa kuwa ni miongoni mwa watu ambao waliondoka mapema ndani ya Konde Music Worldwide, lakini mpaka saizi ana picha zake za kumbukumbu akiwemo Jablant, akiwemo bwana meneja wa Ibra ambaye kwa sasa na yeye ndo anatizamiwa zaidi kumsimamia Ibra kwa kiwango cha juu, na yeye ukiangalia anaitwa Jose wa Mipango, na yeye akamuishi Jablant kila lenye heri. Moja kati ya kitu ambacho kimekuwa ni very inspirational, watu wengi wamevutiwa na hiki. Sasa Jablant mwenyewe kuonyesha anajali na kuthamini kile ambacho Konde Music Worldwide wamemfanyia, ukipita katika Insta story yake imechafuka vibaya mno. Konde Gang wenyewe wakamtakia, wanasema mtu imara kabisa, kuna gabaya, kila la heri. Kuna Kisobi yeye pia ameandika all the best na ameweka video ile ile ambayo yeye Jablant ameitumia, lakini pia kuna watu tofauti tofauti ambao wamemtakia kila lenye heri. Rude Boy Twin na yeye mwenyewe kamwambia kila lenye heri. Ukija kwenye Kid anasema my brother Jablant Rambo, hatuamini lakini ndio hivyo, maisha lazima yawe na hatua. Huyu mwingine anasema anaitwa Dora Mkambili na yeye ni team pale, akasema wishing you all the best luck in your future advent endeavor. Huyu mwingine akamwambia kabisa kiukweli, miongoni mwa watu ambao ilikuwa ni familia ya kudumu ya Konde Music Worldwide na hakuna namna ambayo tulitarajia kama unaondoka ni wewe, lakini kwa kuwa maisha lazima yaendelee, tunakutakia kila la heri Jablant. So utakuja kugundua kwamba wale waliohisi labda jamaa atachukiwa, atafanyiwa jambo lolote lile, ama kutakuwa na ugomvi kati yao, imekuwa ni tofauti kabisa na matarajio yao. Jamaa ameagwa vyema kabisa na ametakiwa kila lenye heri na wamempa heshima anayostahili, japo wengine za chini chini wanasema kuondoka kwake si kwa amani, hakuna amani kiasi hicho. Ni kitu ambacho kiuhalisia tutarajie tu kwamba lolote linaweza likalipuka, na yeye akiamua kuzungumza basi ni mengi ambayo atayazungumza. Baadhi ya moments ambazo hazijawahi kusahaulika za bwana Konde Boy pamoja na Jablant ni kumwamini katika kazi zake tofauti tofauti ambazo amekuwa akizifanya tangu alipokuwa naye pamoja, lakini pia kumpa heshima kama mtu wa kuandaa na kutayarisha maudhui yake yote ya mitandaoni kwa maana ya picha na video zote, kwa asilimia kubwa aliyekuwa anasimamia ni Jablant. So nadhani ni vema kuombeana amani kama hivi ilivyo, na yeye mwenyewe ameondoka kwa amani, anaenda kuendelea na maisha yake mengine, ingawa hatuwezi kuyajua ya ndani zaidi, na sitamani kuyajua kwa sababu ni mtu ambaye sifurahii wala sifurahishwi sana na majibizano ama mapishano, watu kutoelewana huwa ni kitu ambacho sisi kama Hatua TV sio main concern kwetu, sio kitu ambacho tunakizingatia zaidi na zaidi. Sisi tunachokizingatia ni kuhakikisha burudani inamfikia kila mmoja na kila mmoja anafurahia uwepo wa mwenzie kwa namna moja ama nyingine. Harmonize kafungua mlango, nadhani ni nafasi sasa ya kwenda kufanya na watu wengine na kwenda kukuza kipaji chake zaidi na zaidi. Una maoni gani na kipi cha kuongeza hapo? Weka comment yako, usisahau kusubscribe. Hatua TV with you everywhere.